Sue, ni kwanza nikupongeze kwanza, tumefurahi pia kukupata siku ya leo. Uko poa?
Niko poa, habari za kazi?
Njema kabisa.
Kwema.
Tuanzie kwenye mchezo ambao tulionana kwenye uwanja pale CCM Kirumba. Ulilalamika sana, mashabiki wakahitaji tena tuongee mawili matatu. Ukitazama Simba ya msimu huu ambayo inacheza, Simba Pablo na ile Simba ya Gomez na misimu mingine ambayo imepita, kuna utofauti gani?
Utofauti upo kwa sababu kipindi cha Gomez ilikuwa ni pira biliani. Sasa hivi sijaelewa ni biliani, sijaelewa kiujumla, sijaelewa ni mpira upi. Lakini mimi nataka niwashukuru viongozi wa Simba kwa hii misimu minne. Na mpira huko, yani mpira ni kupokezana furaha. Kuna muda unacheka, mwenzio ananuna. Sasa wewe siku huzuni ikikujia, elewa kwamba kuna mwenzio kule anacheka. Kwa mpira huko hivyo, ni washukuru viongozi wa Simba. Najua sisi Simba tuna viongozi wanaoendesha Simba kisayansi, wenye akili ya mpira, wanaotujali na kututhamini pia. Na Simba ina viongozi yani ambao Simba ikifungwa au ikadraw, sijawahi kuona kiongozi wa Simba anaitisha mkutano kwamba Simba tumedraw au tumefungwa. Hapana, wanaitana wao kwa wao, wanalimaliza, wanaangalia tatizo liko wapi, wanajua wenyewe cha kufanya, na unaona matokeo muda mwingine yanakuwa mazuri, muda mwingine unaona kama hivyo unavyoona draw nyingi, kufungwa, ndio hivyo. Lakini kiujua mimi niwaombe viongozi wa Simba wangetusaidia katika kwenye kusajili msimu unaofuata, wafanye usajili mkubwa. Kwanza nimetanguliza kwamba kuwapongeza viongozi wa Simba hii misimu minne tumecheka kila aina ya kicheko, tumekejeli tunavyojua sisi, tumetukana.
Yes.
Kiujumla tunawapongeza sana viongozi wetu, tuna viongozi makini sana wanaotujali na kututhamini pia. Sasa mimi nachoomba watu tufanyia marekebisho tu sehemu tu ndogo, sio sana, sehemu ndogo, benchi la ufundi pale na baadhi ya washambuliaji, wachezaji wetu akili inatamani ila mwili umechoka. Kama unavyoona pale washambuliaji wetu Meddie Kagere, Chris Mugalu pamoja na Papa John Raphael Bocco. Wachezaji wetu yani na wamefanya makubwa.
Yeah.
Kama Meddie Kagere ni mchezaji wa kigeni wa Tanzania ana magoli 66. Alikuwepo Amissi Tambwe amevunja hiyo rekodi ya Mr. Yani Meddie Kagere amevunja hiyo rekodi.
Yeah.
Na akao ukijua kwamba Meddie Kagere ni mshambuliaji ambaye alikuwa anapiga hat-trick 3 4. Na yani mimi natamani aje mchezaji mwingine wa kigeni aje hapa nyumbani avunje rekodi ya Kagere kama ilivyo Kagere alivyovunja rekodi ya Amissi Tambwe. Na angalia mpaka sasa hivi Kagere nikiangalia dakika alizocheza sio nyingi, lakini ana magoli 7 na assist 2. Kwa hiyo mimi naomba tu viongozi wa Simba watusaidie kwa hilo na nyuma huko kwenye kwa mabeki.
Okay, sawa. Ukitazama sasa ile safu ya ushambuliaji ya ambayo inaongozwa na John Raphael Bocco captain, lakini MK14 Meddie Kagere, kuna wakati mwingine Mugalu pia wanapea hiyo nafasi. Unadhani ni umri wa wachezaji umeenda sana au tatizo lipo kwa kocha au shida ni nini kuto kupata magoli mengi? Kwa sababu misimu mingine kama wakati huu Kagere tayari alikuwa na magoli inakaribia 20, wakati mwingine ligi inaisha saizi Kagere bado ana magoli ambayo hafiki hata 10, ana magoli 7 tu.
Naweza nikasema ni umri, nimekuambia kwamba akili inatamani ila mwili umechoka. Na wametufanyia makubwa jamani, misimu minne tunacheka kila aina, tunakejeli, tunatukana watu tunavyotaka sisi mitandaoni, mtaani. Kama mimi hapa kwa nikiingia kwenye vijiwe vya kahawa, watamani amerudi huyu, amekuja, wanatamani kunifukuza. Mimi kuna maukumbi mengine yani wanatamani udada asiwepo kwenye ukumbi, lakini lazima naambia, mimi nawaambia kabisa lazima nije. Yani kiujumla mimi naona tu ni umri na yani ushambuliaji pale kuna, lakini kuna makosa mengine ukiangalia ni uwezo wa kocha. Kocha. Sasa mimi kinachoniuma kwa Simba ni mimi nashangaa ni Pablo alikuja tuna mechi 5 tukamkabidhi timu.
Yeah.
Mechi ya 6 hapa Mwanza Ruvu Shooting alikula magoli 3-1. Dakika 16 tulikuwa tuna goli 3. Magoli ya Meddie Kagere mawili na Kibu Dennis wakatufunga na wenyewe goli, tukapata penalty kama unavyojua hatuna piga penalty. Nyoni kwa mara ya kwanza nikimshuhudia Nyoni akikosa penalty hiyo mechi ya Ruvu Shooting tukakosa penalty.
Yeah.
Ni mechi ya pili tukacheza mashindano ya kimataifa shirikisho tukashinda magoli 3. Na hiyo siku tulipata penalty, Bernard Morrison akakosa hiyo penalty. Mechi iliyofuata tukacheza na Geita Gold magoli 2 kwa. Sasa najiuliza mpaka sasa hivi hatuna kikosi cha kwanza kweli? Cha pili wachezaji kukaa majeruhi inauma. Yaani mchezaji akisima, yani akiguswa tu majeruhi, akiguswa tu inauma sana. Yaani kwanza hiyo inaniuma zaidi.
Okay.
Inaniuma zaidi.
Mapenzi yako kwa Simba inaonekana ni makubwa sana. Umeanza lini kuishabikia Simba kwanza?
Nimemaliza primary 2013 nikakuta kaka zangu, baba yangu, ndugu zangu wote wanaishabikia Yanga, wengine Man U, Chelsea nini. Sasa mimi nikakaa hapa kusema ngoja mimi nishabikie Simba. Nikamwambia kakaangu tu tukaangalie mechi, akaniambia tukaenda huko sehemu moja inaitwa Kanazi. Tukaenda. Mimi nikajikuta naipenda sana Simba kwenye moyo sana sana, naipenda Simba, lakini nikajikuta hiyo 2013 sio, yani sio kama hivi sasa hivi, miaka ya karibuni karibuni kuanzia 2015 ndio nikawa kindakindaki sasa. Yani Simba ikifungwa najisikia yani najisikia vibaya, mpaka washabiki wengine wanajua, hata muda mwingine mtu anakujua anaona Simba akifungwa anisemeshi, anaona akinisemesha mambo mengine yatakuwa mambo mengine, anaona tu aniache. Kwa hiyo 2013 nimeweza kuipenda Simba nilipomaliza primary, ila kiujumla mimi nilikuwa napenda sana mchezo na nilimwambia babangu toka nikiwa mdogo napenda niwe angalau kwa vitu vitatu, nitamani niwe yani mtu wa mpira, yani angalau niwe mchambuzi wa mpira, niwe hata refari vitu, lakini yeye akawa anakataa, natamani niwe fundi cherehani. Yeye alikuwa anataka yeye niwe fundi cherehani mimi. Akawa yani anasema mimi niwe fundi cherehani, na kweli nikabahatika nikajifunza mpaka sasa hivi ndo kazi yangu.
Okay. Unavyoitazama Simba unafikiri udhaifu mkubwa kwa sehemu gani? Nafasi ya ushambuliaji au hapa katikati kwa Jonas Mkude au huku nyuma kwa kuna Inonga na ndugu zake akina Onyango?
Kama juzi nilivyokuambia kwamba Inonga hata akienda pale Man U Maguire ana namba. Kwenye beki kwa kweli hatuna shida. Beki namba 2, 3, 6, yani shida iko pale mchezeshaji. Mchezeshaji namba 10 yenyewe ya kusuasua ndio hivyo. Mara kuna siku nyingine na Sakho anamweka namba 7, kuna siku nyingine Kibu anakaa namba 7, yeye Kibu nani hii Sakho anaenda kucheza namba 10, lakini Sakho akicheza namba 10 anaonekana bora zaidi kwangu mimi, lakini naona anaonekana bora zaidi kuliko hizi namba 10 na namba 7, anaonekana ni bora zaidi kabisa kabisa.
Yeah.
Ila mimi shida kubwa ni ushambuliaji tu. Ushambuliaji tunaomba tu kama rais wetu wa heshima Mo Barbara yule dada yule atusaidie tuweze kupata wachezaji wazuri. Yaani viongozi wakae wajali sisi thamani yetu ni ipi, yani kwenye yani wajue thamani yetu sisi kwenye Simba yetu, sisi na Simba yetu, yani kila popote, yani wengine tungekuwa tuna uwezo Simba popote ilipo tungelikuwa tupo, lakini ndio hivyo uwezo hatuna. Kama Mungu amejalia amekuja hapa Mwanza, hatuwezi tukakosa. Ameenda Bukoba, ameenda labda Musoma, tunakuwepo. Ila mimi naomba viongozi tu wa Simba tufanyie usajili msimu unaofuata, na benchi la ufundi jamani waturekebishie, inaumiza benchi la ufundi. Benchi la ufundi.
Linaumiza. Kwa nini unasema linaumiza?
Sasa mimi kocha hana kikosi cha kwanza, yani hiyo inaniuma. Sawa, Kibu alikaa majeruhi, Dilunga, Mugalu, lakini ukifanya basi mabadiliko ya watu wachezaji wawili, watatu, lakini nani katika wachezaji 11 unabadilisha nane wa mchezo ulioisha, mna sio poa.
Sio poa kabisa.
Sio poa.
Sawa, tutakuja kwenye squad yako bora ambayo ya misimu ambayo imepita Simba wakati tunashiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ulikuwa unaniambia off mic, moja ya chambuzi bora ni Oscar Oscar. Nikikutazama nimekusikiliza sana kwenye interview nyingi ambazo naongea, ni mtu ambaye umenyoka sana, yani haupindipindi sana. Ni kama Oscar Oscar vile vionjo vyako. Kwa nini Oscar Oscar anakuvutia sana?
Oscar Oscar yani mimi namkubali sana Baba Mzungu, yani kama ana mashabiki Tanzania, basi mimi ni shabiki wake nambari 1.
Baba mzungu.
Yaani nikimtoa Oscar Oscar namweka Ali Mayai. Wachambuzi wangu bora wa mpira wa hapa Tanzania ndo hao tunaowafahamu. Mimi ndo naowakubali. Yaani kiujumla Oscar Oscar, yani mimi kama mimi kupitia vile vijembe vyake kuna moja au nyingine ya maisha yangu nimepiga hatua kupitia vile vijembe vyake kwenye maisha yangu, kupitia zile posti zake na maneno yake nimepiga hatua kwenye maisha yangu.
Kwa nini umepiga tu kivipi yani?
Yani kuna namna moja ama nyingine nimepiga hatua katika maisha yangu. Nimeongezeka yani toka nimeanza kumfuatilia.
Tuweke sawa hapo yale maneno yake ambayo ya kisoka, mpira ukiisha pale, jinsi ambavyo anatamka
Hivyo kwanza vinachangia, alafu na kwenye akiwa amekaa pale kwenye interview yake pale, akiwa pale kwenye kuchambua mpira, Oscar kwa kweli anachambua mpira vizuri, yani namkubali sana, hata natamani ningekuwa na uwezo wa kumuona, nampa zawadi.
kabisa.
Nampa zawadi, nampatia zawadi Oscar Oscar baba mzungu kweli.
Oscar Oscar wewe ungempa zawadi gani?
Hiyo ni siri yangu. Hiyo ni siri yangu.
Tuweke sawa basi, ungempa zawadi gani?
Hiyo ni siri yangu. Hiyo ni hata hiki kitambaa ni zawadi pia. Anaweza akakikubali.
Okay.
Hata hii scarf na yenyewe ni zawadi.
Kinachokuvutia kwake sana sana ni nini? Ni aina ya uandishi au ni nini?
Yani kiujumla ni kwanza anapokuwa pale anaongea kitu cha ukweli kwenye mpira. Alafu baadaye akitoka vile vijembe vyake. Unajua mtu katika maisha kukupa pesa na akili, bora akupe akili. Kwa hiyo yani ile ni akili moja. Yani kwa mtu mwenye uelewa, ila mimi kwa kweli yani nimeanza kumfuatilia muda kidogo nilipoanza kumiliki simu ya smart na nikamfahamu, nikaona Nikawa namfuatia yani kila alipo akiwa na, yani hata kama akiwa amesafiri napendaga tu kumfuatilia fuatilia. Ndio hivyo Oscar kwa kweli ni mchambuzi wangu bora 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 kabisa.
Sawa, tuje kwenye squad yako bora kabisa ambayo wachezaji ambao unawakubali sana wakati wote kwenye klabu ya Simba. It doesn't matter wako Simba au wameshatoka. Yaani wachezaji ambao wakati wote unatamani ni wangeendelea kuwepo Simba au kama wapo Simba lakini bado unawakubali.
Au hata kama hayupo ni Kichuya.
Hata kama hayupo. Kichuya. Kwa nini Kichuya?
Kichuya alikuwa mchezaji wa Simba, alikuwa anafanya vitu ambavyo mimi nilikuwa navipenda. Anafunga magoli, akifunga anafurahisha, unaona kabisa anahangaika kutafuta matokeo kwenye timu yake. Yaani kwa kweli Kichuya hata alipo pale Namungo FC namfuatilia sana. Jana nimeona anateseka pale kwa na Dodoma, ameteseka kweli, amehangaika. Mpaka alikuwa anapatikana kona. Mbona Kichuya asipige kona huyu anaweza akapata goli? Mbona nikawa naambia hata kaka yangu nilikuwa nimekaa naye. Sasa mbona Kichuya asiende kupiga kona hapa wengine hao inakuwaje? Aende apige kona. Kwa kweli Kichuya mimi namkubali sana.
Jembe lako kabisa.
Sana.
Sawa, tuje kwenye of course mna dabi weekend hii katika uwanja CCM Kirumba. Mmekutana na Yanga hizi mechi mbili za kwenye dabi hamjafungana. Ile bato ya Mayele na Inonga imekuwa kubwa sana. Performance ya Yanga ukiitazama mechi 26 unbeaten, pointi zao 64. Zije kwenye mchezo wa FA, ni wachezaji wale wale ambao mnakutana nao. Kwako wewe itakuwa ni dabi ya namna gani?
Dabi itakuwa nzuri. Yanga kiujumla wana wachezaji wazuri. Ukiangalia wachezaji wao ni wazuri na kama ukijua Yanga wana kiu na kombe. Misimu minne sio michezo naambulia mapinduzi tu. Ni inauma sana. Yaani kiujumla wanauchi tu na kombe, wana wachezaji wao wazuri. Wana sio kama Saido hapa nasikia anasema anataka kwanza aipatie Yanga ubingwa ndio aje aondoke, atoke pale kwenye kosti ya Yanga. Wachezaji wao ni wazuri na kama unavyojua dabi. Kwani mimi Yanga amenipiga mara ngapi nikiwa mzuri? Mechi ile ya Morrison tulikuwa tu, yani Simba kweli. Kweli ukiangalia ni Simba lakini Yanga ndio hivyo kina Molinga Ipe Sapondo kama hivyo yani. Na Mayele ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji mzuri kulingana na Yanga amepitia magumu. Amepitia magumu kivipi? Yani kwa mfano kama msimu jana mfungaji bora alikuwa na magoli 8, Yakuba anafuata Deus Kaseke magoli 6. Yaani unajua, yani kama hivi sisi tulivyo kwa sasa hivi, kama unavyoona hivi sisi tulivyo. Na Nchimbi ashai kuhojiwa mara yako ya mwisho kufunga goli lini, akaa juu. Ipe anabaki yeye na Ipe akawa anabaki yeye na nyavu.
Vitamu.
Yani unaweza kujua hivi Ipe ana ugomvi na nyavu mpaka kafu iliingilie kati itatue ugomvi au inakuwaje? Yani kama vile yani mpaka unajiuliza Sapo, so unaona magoli 5 lakini alivyokuja mwanangu alivyopokelewa, Falume alivyopokelewa. Ila kwa sasa hivi Mayele ni bora, ni mimi naona ni bora kulingana na timu yake ilikuwa ina uchu na magoli. Kwangu mimi ambayo timu yangu kwa mfano kama Meddie Kagere kuchukua magoli 23, 22 msimu jana uliona hajapata nafasi ya kutosha. Na Medi angelipata nafasi ya kutosha pamoja na Prince Dube akwenda majeruhi, hao watu wangelikuwa na ushindani mkubwa wa magoli.
Na MK14.
Yani Kagere msimu jana angelipata nafasi pamoja na Prince Dube asingelienda majeruhi. Wangelikuwa na ushindani mkubwa kama ilivyo kwa sasa hivi George Mpole na Fiston kama Mayele.
Sawa. Ukitazama mbio za kiatu cha dhahabu, Mayele magoli 14 kwenye ligi kuu, lakini George Mpole magoli 14 yupo Geita Gold. Lusajo naye anatimka kweli kweli pale Namungo. Zimekuwa bato kubwa sana. Wewe unaona kiatu kinaelekea wapi? Geita, Namungo au kitaelekea Yanga? Kwa sababu Simba siwezi hata kuitaja kwa sababu labda maajabu yafanyike pia, kwa sababu mpira bado unadunda na bado mna mechi.
Mimi naweza nikasema ni Mayele kwa sababu ana wachezaji wa kumpa pasi za mwisho. Kuna nani huyu Jesus Moloko, kuna Saido anatoa pasi nzuri, pia kuna hata Ashua Boy huyu, Juma Shabani anamwaga maji pale, huyu nani huyu George Mpole. Mimi naona mchezaji wake anayeweza kumpatia matokeo ni Ayub, ni Daniel Lyanga tu, yani kumpatia nafasi, yani yeye mwenyewe anahangaika yeye mwenyewe kupata nini nafasi, ana wachezaji wa kumpatia mpira mizuri sawa wapo, lakini hana kama vile kwa Mayele. Fei pale anatoa pasi nzuri. Yani kijumla hata ukiangalia hata assist nyingi zimetoka kwa George nanili kwa Morocco ya Mayele na Juma Shabani kwa kumwaga maji.
Okay. Sawa. Dabi ambayo mtakutana hapa, unafikiri mwananchi atachomoka mbele yenu?
Dabi ni dabi mzee, dabi ni dabi, huwezi ukajua yani
Hiyo ni kitu tofauti kabisa, achana kabisa na ligi kuu.
Dabi ni dabi rafiki yangu. Yani dabi, kwa nimekuambia Yanga ametubomoa mara ngapi hapa? Yanga msimu jana mimi amechukua pointi 4 kwangu. Amechukua pointi 4 kwangu yeye, mimi sijawa mbabe kwake.
Na alikuwa mbovu Kibonde. Yani kwanza mimi na Yanga kama Yanga jinsi, yani sisi tulivyoteseka msimu huu na Yanga ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Yanga ameteseka sana msimu ulioisha. Yanga aliwahi kufunga goli dakika 42, goli la Fistoni Abdurazaki, goli la Kisigino. Hilo goli lilikuwa offside tena. Lakini huwezi amini, mwalimu Cedric Kaze alimtoa Haruna Niyonzima namba 8 akamweka Zawadi Mawia paka pwaya pale katikati. Kibwana Shomari akaenda kufanya faulo, ikazaa goli dakika 89, Pius Buswita anasawazishiwa goli. Ndio kocha akafukuzwa. Yanga alifunga goli dakika 86, goli la Deus Kaseke na Mbeya City ilikaonekana, yani huo mpira ulionekana kama umevuka mara hujavuka, lakini mwamuzi ameshasema ni kati. Dakika ya 93 Yasini Mustafa mkono wake wa kulia mpira uligonga, mwamuzi akafunika mkwaju wa penalti. Wameteseka pia. Dakika ya 93 Yanga anasawazishiwa goli. Mechi ya Kagera wanatoka 3-3. Fei alikuwa na nafasi ya kufunga goli kabisa, ila akaona ampatie mwenzie Nchimbi ambaye ana goli kwenye ligi kuu. Wallahi Nchimbi alipaza goli, lakini alipaisha ile. Afu Fei alilia kweli, uwanja mzima alilia, akaumia kweli. Na mimi nampenda sana Faisal, yani namuombea jamani, miaka yote amekaa Yanga hajabeba kombe la ligi kuu. Ngoja tu amemwambia tu Mapinduzi, ngoja tu na wenyewe wabebe jamani, maana walituomba kwamba jamani tunaomba mtusaidie, kwamba nasi tukawasikiliza, ambaye upewa. Nasi tukawasikiliza.
Sawa. Kocha wako bora kwenye timu yako ya Simba wakati wote ni nani?
Uchebe.
Uchebe unamkubali?
Hata alipokuwa akifanya sabu unaikubali sabu zake, unazikubali hapa. Wakina Miraji Asumani au yani akifanya sabu kweli unakubali, kweli hii ni sabu imefanyika. Unaenda kufanya, yani kuna kitu kinaenda kuna kitu yani kinaenda kuongezeka, lakini ndio hivyo kwa sasa hivi tukubali tu.
Sawa, mbinu za Profesa Nabi na mbinu za Pablo kutoka Madrid huyu mleta kwa mbwembwe kweli pale Simba.
Nakwambia acha tu.
Mbwembwe nyingi sana. Huyu Madrid, una Madrid pale kweli?
Labda tusubiri mwingine tulioambiwa anakuja wa Madrid, lakini sio.
Unasema?
Labda tusubiri mwingine, maana tuliambiwa kocha wa Madrid, labda tusubiri mwingine anakuja, lakini sio huyu.
Lakini sio huyu.
Sio. Madrid mwenyewe tarehe 28 anakwenda kula kichapo, ila sio huyu.
Sio huyu. Kwa hiyo sawa na Kichuya. Angalia bato ya kwa maana kwenye nafasi ya ulinzi. Nafasi ya ulinzi ya Yanga. Mwamnyeto kule ndo president wa Yanga kule kwenye nafasi ya ulinzi. Na huku si tumweke Onyango au tumweke Inonga? Unaonaje namna ambavyo performance zao upande wa Yanga na upande wa Simba?
Yaani labda ungeniambia Dickson Job na Inonga hapo tungelielewana. Okay, Dickson Job na Inonga hapo tungelielewana vizuri. Hata nikiambiwa leo hii kwamba Shani Kichuya achukue hapo mchezaji Yanga wa kwanza na mtachukua na nimchukua Job, wa pili Kibwana Shomari.
Mwamnyeto?
Amna kawaida, lakini Kibwana Shomari na Dickson Job pamoja na Bangala.
Kawaida. Na pamoja na Bangala. Kwa pale Yanga nikisema unichukulie wale wachezaji ambao wa performance yao imekuwa haya sana, utanichukulia nani na nani?
Kwanza ninaanza na Msheli.
Msheri.
Toka akiwa Mtibwa namkubali Msheli.
Sio Diara.
Msheli. Diara amepanda ndege tu ndio maana tunampenda, lakini huyu ni wa hapa tu.
Msheri.
Atumepa ndio shida tu.
Tuweke sawa hiyo kwamba Diara kapanda ndege tu, lakini
Ndio maana tunampenda, amepanda ndege ndio maana tunampenda. Ila Msheli mwanangu ni bonge la. Yaani huyu akipewa msimu miwili Tanzania 1. Msheli huyo unayemuona huyo Msheli.
Kabisa.
Ila huyu amepanda ndege. Amepanda ndege, Msheli kapanda basi, amekuja pale Jangwani haina shida. Ila nitamchukua Msheli, Kibwana Shomari pia namkubali sana Kibwana. Na hata alipoenda Majeru nilumia sana.
Kibwana.
Kibwana alipoenda Majeru nilumia kwa sababu ndo alikuwa ameonyesha uwezo kwa mwalimu.
Okay.
Ameonyesha uwezo kwa mwalimu, ameanza kumkubali ndo ameenda majeruhi. Kwa hiyo yani kwangu mimi sikufurahia, ndo nimekwambia Kibwana Shomari pale. Na Sure Boy toka akiwa Azam.
Unamkubali.
Na namkubali, anachezeshaga timu vizuri. Yaani pale katikati anafanya anachokitaka yeye. Anafanya anachokitaka yeye. Ni kama nilivyokuambia na Bangala.
Na Bangala.
Bangala, nimekuambia Bangala, Msheli, Shua.
Okay.
Bangala, Sure Boy, Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job na Msheli.
Okay. Sawa. Bato ya Manula. Manula amepewa mechi nyingi sana na Djigui Diarra. Performance yao ukiwachukua hawa wawili nao nitamweka namba 1.
Ay, Manula ni mchezaji mwingine rafiki yangu. Manula hajaonekana bora kwa kusave mechi ya nani huyu ya Prison. Manula amesave mechi nyingi sana. Manula amesave mechi nyingi sana, mechi za timu ya taifa.
Mechi za kimataifa amesave mechi nyingi sana. Yaani Manula ni mwingine rafiki yangu, lakini kwa sasa hivi naona ameruhusu magoli mengi so, lakini Manula ni mwingine so kuongea. Yaani Manula, mimi kuna mwandishi mmoja wa Azam anaitwa Dominic Salamba alisema kwamba kuna kitu Manula ajifunze kwa Diarra. Manula ni wa kujifunza kwa kipa wa dunia Mendy wa Chelsea, sio kwa Diarra. Ila kujifunza kwa Diarra labda ni James Stuba, labda ni Mohamed Makaka au labda Misa Ambisa wa Costa, lakini sio Manula. Manula ni wa kujifunza kwa Mendy au Alisson Becker wa Liverpool. Lakini yani kiujumla kwa Mendy kipa wa dunia, ila sio, hapana, sio huko. Unakuwa unamkosea heshima Manula unaposema ajifunze kwa Diarra, hapana.
Bwana, unajua Kichuya unanifanya nifurahi sana kwa sababu unajua mpira kweli. Kwa hiyo barani Ulaya unashangilia timu gani?
Liverpool naikubali sana.
Liverpool. Na mkakosa, mmekosa ubingwa.
Tumekosa ubingwa ndio kwa kuruhusu ile draw ya Spurs, ile ndio iliyotuharibia ile draw ya Spurs ya juzi ndio.
Kocha bora wako wa Uingereza ni nani?
Kocha wangu.
Kutoka Klopp au?
Kocha wangu wa Liverpool yeye ndo mzuri, ndo kwa sababu unaona timu yangu ilivyo pale, nimemgonga pale Chelsea, nimechukua Carabao, nimemgonga hapa, nimechukua FA, bado tarehe 28 namgonga Madrid, nachukua UEFA, nafikisha UEFA zangu 7. Yeye mwenyewe sasa anatafuta ya 14, hatoipata, nachukua UEFA yangu ya 10 na ya 7. Ndio hivyo.
Hutaki pressure Man U.
Man U, sema Man U ni timu nzuri, lakini ndio hivyo inapita. Unajua nimekwambia mpira ni kupokezana furaha. Ngoja wapokeze na Man U ndio inaongoza makombe Ulaya, mashabiki kwa pesa, kila kitu.
Sawa. Tumalize malize maana unanipa raha kweli kweli. Dabi sasa. Nataka unipangie kikosi kwenye dabi ambayo inaelekea mtacheza Mei 28 uwanja CCM Kirumba. Nipangie squad yako kwenye klabu yako ya Simba. Angalau mnaweza mkasema tukipangwa hii labda kuna jambo linaweza likafanyika.
Lakini nimesikia wanasema kwamba Inonga yuko majeruhi, sina uhakika. Na naweza kuwa labda Mkude ameshapona. Naweza kuwa Mkude namba 1 Manula, 2 Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 Inonga, namba 5 Onyango, namba 6 Mkude, namba 7 Kibu, namba 8 Lali, namba 8 ni Kanuti, namba 9 akae Meddie Kagere, namba 10 Sako, namba 10 na Nilibwalia, namba 11 akae Sako.
Okay, sijamwona Boko.
Boko ataingia kwenye sabu Boko, nitamweka sabu.
Tumweke bench kwanza kwenye sabu. Performance ya Kibu unamkubali sana?
Kibu Dennis asingelikaa majeruhi, na kuna nanili hata ile mechi ya hapa nyumbani hapa tulicheza na Ruvu Shooting. Hiyo kesho yake nilikuwa na kakaangu ananiambia ni Kibu hafungi, hawezi kufunga, ananicheka kwa mwenyewe Yanga, hawezi kufunga yule Kibu. Sasa lile goli nilikuwa sijui ninaangalia nini kwenye simu yangu. Maana naona washabiki wa Simba wanachangilia. Nani akafunga Kibu? Mdao nikaweka kamera nikaanza kujirekodi Kibu, yani nikashangilia kwa hisia Kibu, Kibu, ili nije nimtambie kule kakaangu leo ambaye amesema kwamba Kibu hawezi kufunga. Kwanza Kibu asingelipata majeruhi angekuwa anakimbiza na yeye kiatu cha ufungaji bora, angekuwa anakimbizana nao.
Bwana, hivi mtoto wako ni Simba?
Mtoto wangu
Au umemforce tu?
yeye ni Simba.
Au umemlazimisha?
Anaipenda Simba, anaipenda Simba yeye.
Sasa hii bana nje ya carpet sana. Nje ya carpet kabisa. Ulishawahi kuachana na mtu kwa sababu unaupenda sana mpira? Kwa sababu mapenzi yako ya mpira kwa makubwa sana. Yaani ushawahi kuwa kwenye mahusiano ukavunja kwa sababu ya mpira, yaani mpira tu unaupenda kwamba mimi bwana, mimi kama hivyo bwana, mimi achana, mimi niende na Simba.
Ndio ni kweli. Ilishawahi.
Serious?
Tena sio muda, yani kipindi kile Simba anatoa jezi hii ya Simba, sema yeye alisemaje, yani jezi zenu ni nzuri zina moshi 29.
Jezi gani?
Nilimtukana, nilimjibu vibaya, siwezi nikaongea hapa kwenye kamera nilichomjibu. Yeye ni shabiki wa Yanga, afu yeye mimi napenda nikiwa na chati naye nisiseme Yanga, niseme utopo, yani roho yangu inasuzika, ila sasa yeye hapendi. Kwa hiyo utajikuta tunapishana hivyo. Mimi napenda niseme leo Utopolo amefanya hivi au Kabwili au Maje hivi, yeye hapendi. Kwa hiyo tukajikuta tunapishana. Na alipoitukana pale Simba kusema jezi zenu ni nzuri zina moshi 29, nilichukia sana. Nikajikuta namjibu vibaya mno. Toka hiyo siku tukabaki tu rafiki, mshikaji wangu fresh.
Kwa hiyo mkavunja kabisa. Acha kabisa kichwa. Kwa hiyo yani serious mlivunja kabisa.
Yani kwa kweli siwezi nikapata mwanaume nikampenda kama Simba, yupo. Siwezi nikampata.
Hebu tuweke sawa hii kwamba huwezi kupata mwanaume ukampenda zaidi ya Simba.
Hawezi.
Kwa hiyo Simba ndio bebi wako sasa.
Siwezi. Yaani sasa mimi Simba jamani, samani Simba. Je, ila kama sikufaga mechi ya Galaxy sitakufa kwa ajili ya mpira.
Ile mechi ambayo mlicheza na nini? Uwanja wa Taifa ile. Wakafanya comeback ile.
Ile tuna magoli mawili ugenini, moja hapa nyumbani tatu, mwanangu anaingia kamba ya kwanza, kamba ya pili, kamba ya tatu.
Kama mwamini amini.
Ai, ila kama sikufa hiyo basi.
Sitakufa kwa ajili ya mpira.
Ulikuwa katika hali gani ile mechi?
Iliniuma sana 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 sana. Sasa mimi nilikuwa ukumbini, kakangu anauliza watu, anamuuliza kakangu mwingine hivi, wewe Shamsi, kwani nyumbani kuna nini? Wewe anamuuliza Shamsi, kwani nyumbani kumekuwa na tatizo gani? Mbona wewe analia? Ndio mwingine akamwambia Simba, wewe niache tu Simba ndio inasababisha. Na kwa sababu mechi ilikuwa tarehe 24, tarehe 25 nilikuwa nasafiri, nikaacha mlango wazi, nikaacha taa inawaka. Kama wiki mbili hivi mwenye nyumba wangu ananipigia simu, wewe mdada uko wapi? Nimesafiri. Umesafiri, nyumba umeacha hii wazi na mlango na taa inawaka ndani. Ndio nikampigia kakaangu simu kwamba nenda pale chukua ufunguo ukanizimie mle ndani na nenda pale nyumbani ukafunge mlango na ukachukue ufunguo na ukafunge na ukazime taa. Kisa mpira huo.
Kuna kingine ambacho kinakupa furaha zaidi ya mpira?
Hamna.
Sure? Kabisa. Hautumii pombe wala nini?
Hamna, situmii.
Kwa saizi uko single?
Niko single, ndio niko na Simba matano.
Wewe unanisema. Ah, sawa.
Mechi ya kwanza alifunga magoli matano. Lakini kitu kingine ambacho nataka ni wasi wana Yanga wajifunze kupitia Simba msimu huu tumekosa ubingwa.
Okay.
Lakini wamesikia kuna kiongozi wa Simba analalamikia TFF. Kuna kiongozi wa Simba amemlalamikia Karia au bodi ya ligi au waamuzi, hamna. Kwa wao wale kipindi kile wanakaa tu waamuzi. Hasa muamuzi kwa mfano Sapo anakaa na goli, yuko na goli, anapaisha. Kwani Karia anaenda anamshika mguu Sapo kwanza usifunge, au muamuzi anaenda na mguu shika mguu, usifunge, usifunge. Amekuwa kuna kitu wajifunze kwa sababu sasa hivi tumekosa ubingwa, ndio tunakimbilia shirikisho tuone kama tutabeba kombe la FA la Azam.
Na lenyewe ni 50-50.
Na yenyewe ni 50-50, tunaelewa tena.
Yaani una matumaini kama mtachukua FA?
Mpira unadunda, unaweza tukachukua.
Sio kwa majibu hayo. Tuweke unadunda.
Mpira unadunda, mpira unadunda.
Inaweza kutokea maajabu haya ya Man U kuingia top 4.
Unaweza kutokea baadaye. Mani yako hawezi kukaa.
Bana Kichuya, mwisho mwisho sasa maka maswala hata yaishi sasa. Mwisho, wachezaji gani ambao upande wa Simba msimu huu unaona wamezingua kabisa?
Ambaye amezingua.
Yaani wana uwezo lakini hawajaonyesha kile ambacho kinastahili.
Kwa mfano kama Sako, mechi za kimataifa au na jezi na yenyewe inachangia. Au labda na jezi na yenyewe inachangia ile jezi namba 17 yake kimataifa. Unajua alikuwa anaupiga mwingi mpaka yani ingawa hajatoka kwenye kikosi bora cha Kafu, ingawa ila tumetoa wachezaji watatu, tumetoa Manula, Kapombe na Inonga. Lakini goli bora si ndio limeonekana, goli bora la Kafu limeonekana la Sako.
La Sako.
Labda najiuza jezi namba 10 na labda linakuwa lizito nini, labda namba 17 ilikuwa inakuwa fresh labda. Yaani mimi hata muda wote kwa kweli Sako anaweza, kama juzi Sako alitunyima ushindi, lakini ni sehemu tu ya mchezo, sio nikamlaumu akiwa ametusaidia sana mechi za kimataifa. Kwenye yani kama ile mechi ya Berkane, uwezo wake binafsi watu wanadondoka dondoka tu Arabu kwenye jua pale, anafunga goli lake fresh. Yani Sako tu, yani na mwalimu tu hajajua kuwatumia wachezaji, mwalimu hajajua kuwatumia wachezaji.
Okay.
Sako yeye toka alikokuwa huko alikuwa anacheza namba 10, namba 7.
Sawa, sasa hili sikuulizi, itakuwa la mwisho kabisa hili. Mchezaji gani ambao awe Simba au Yanga alikuwa akiingia, yani performance yake, yani unacheka kweli, yani alikuwa anavurunda kweli uwanjani.
Kwa misimu iliyoisha au msimu iliyoisha?
Misimu hata imeisha hiyo.
Nchimbi. Nchimbi.
Nchimbi, tukio gani hilo? Matukio mengi.
Nchimbi bana, Nchimbi yani kama ile mechi ya Kagera ana goli kabisa, maskini mwenzie Fei. Unajua Fei anapenda wachezaji wake wao na magoli. Kama ile mechi ya Prison alikuwa na nafasi lakini akaona amtengee Mayele na beki akawa amefika pale akachukua ule mpira. Hata ile mechi itakuwa afunge yeye, lakini ndio hiyo na washabiki wengi walimlalamikia Faisali. Akaona mwenzie asimalize ligi bila Fei, bila kupata goli, akamwekea maskini akapaisha. Nchimbi tu mimi waga ananifurahisha. Na Sapo alipo na mwili Sapo alipiga kichwa mechi ya Gwambina hapa pa, after assist itokaga kwake pa, yani kichwa kikubwa. Bonge la kichwa kweli alipiga. Yani usema huyu kweli ni mchezaji huyu ni sega. Afu ile mechi ya dabi anatufunga goli la penalty ile la Kisinda na Onyango anakimbizana. Akapiga bonge, Manu akaenda huku na mpira ukaenda, huyu kweli ni striker huyu. Ana mwili mkubwa hivi lakini ila mimi kwa kweli Meddie Kagere popote pale atakapoenda nyumbani kwenye familia yake, kwa kweli namkubali sana Meddie Kagere sana.
Lakini
Ametusaidia sana kwa hali ngumu, kama mechi ya Namungo tulikuwa tunakufa ile draw, mwanaume aliweka mguu ndani ya wanaume wanne, beki watatu na kipa, akaweka kiguu, akaweka kichwa chake akafunga goli ikatunyanyua.